La tarehe 11 Septemba 2011 hapa Zanzibar. Ndugu wananchi, tarehe 11 Septemba 2011 Baraza la Usalama la Taifa lilifanya mkutano wa dharura Ikulu Zanzibar kuzungumzia tukio la ajali na la kuzama kwa meli ya MV Spice Islander 1 lililotokea usiku wa kuamkia tarehe 10 Septemba 2011 katika eneo la Nungwi. Kikao hicho kiliongozwa na mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Katika mkutano huo, Baraza la Usalama la Taifa lilipokea na kujadili taarifa kutoka Kamati ya Maafa ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mamlaka ya Usafiri wa Majini na Nchi Kavu ya Serikali ya Muungano, yani SUMATRA, Mamlaka ya Usafiri wa Majini Zanzibar, Shirika la Bandari ya Zanzibar, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Polisi na Kamati ya Maafa ya Serikali ya Muungano wa Tanzania. Baada ya majadiliano, Baraza la Usalama la Taifa lilitoa tamko lifuatalo. Kwa kauli moja, Baraza la Usalama la Taifa linatoa mkono wa pole kwa wananchi wa Unguja na Pemba na Tanzania kwa jumla kwa maafa makubwa yaliyoikuta nchi yetu. Baraza linatoa rambirambi kwa wale wote waliopoteza ndugu na jamaa zao katika ajali hii na kuwaomba wawe na moyo wa subra na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na maombolezo. Aidha, baraza linawapa pole wale wote walionusurika kwa matatizo yaliyowakuta na kuwaombea waliojeruhiwa wapone upesi na kuendelea na kazi ya ujenzi wa taifa na kujiletea maendeleo yao. Baraza la Usalama la Taifa linatoa pongezi za dhati kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa uongozi wake thabiti tangu ajali ilipotokea mpaka sasa. Aidha, inawapongeza viongozi wakuu wa Serikali ya Mapinduzi na watendaji wa ngazi mbalimbali kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya ya uokoaji na huduma kwa waliookolewa wakiwa hai na ndugu zetu waliokutwa na mauti. Aidha, baraza linapenda kutambua na kutoa pongezi maalum kwa vyombo vya ulinzi na usalama, hususan Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi na KMK, pamoja na taasisi za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makampuni binafsi, vyombo vya usafiri vya watu binafsi na wananchi wote kwa ujumla kwa jitihada zao kubwa zilizowezesha watu wengi waliozama kuokolewa wakiwa hai na maiti kupatikana. Baraza la Usalama la Taifa limepongeza uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wa kuunda tume ya uchunguzi ili kubaini chanzo cha ajali na kupata ushauri wa hatua za kuchukua sasa na siku za usoni kwa nia ya kuepuka tukio la namna hii lisitokee tena, na endapo litatokea madhara yake yasiwe makubwa. Baraza limeshauri tume hiyo iundwe mapema iwezekanavyo na ijumuishe wataalamu waliobobea katika fani ya usafiri majini na nyinginezo husika ili paweze kupatikana matokeo stahiki. Aidha, imeshauriwa kuwa matokeo yatangazwe kwa wananchi wote kufahamu. Baraza limeagiza mamlaka zinazohusika na udhibiti wa usafiri majini za Serikali ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zifanye kazi kwa karibu na ushirikiano. Baraza limetaka wawe na vigezo vya namna moja vya kutoa hati za ubora na usalama wa meli. Si vyema kwa meli zinazotumika katika bandari zote za nchi yetu zikawekewa vigezo vinavyotofautiana na mamlaka zetu mbili za udhibiti. Aidha, mamlaka hizo zinatakiwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa vyombo vya usafiri wa majini ili kuhakikisha ubora wa vyombo hivyo na taarifa hizo ziwekwe wazi kwa umma. Baraza pia limetoa pongezi maalum kwa televisheni ya Zanzibar kwa kazi nzuri waliofanya ya kuwawezesha wananchi wa Zanzibar kutambua maiti wao. Aidha, baraza linapongeza vyombo vyote vya habari kwa kutoa taarifa kwa wananchi na jumuiya za kimataifa kuhusu maafa haya pamoja na hatua na jitihada zilizochukuliwa na serikali katika kukabiliana na ajali hiyo. Baraza la Usalama la Taifa linatoa shukrani za pekee kwa wananchi wa Zanzibar kwa ustahimilivu na ushirikiano walioonyesha tangu mwanzo wa ajali hadi sasa. Moyo wao huo wa ustahimilivu na utulivu ndio uliowezesha zoezi zima la uokoaji na huduma kufanyika kwa mafanikio. Baraza limeagiza vyombo vya usalama kuendelea na juhudi za kutafuta maiti hata nje ya visiwa vya Unguja na Pemba. Baraza limeagiza kwamba wataalamu wazalendo wa kupiga mbizi waendelee na jitihada za kutafuta maiti katika meli iliyozama ili wakipatikana wapatiwe maziko stahiki kama wanadamu. Kwa ajili hiyo, baraza limepokea kwa furaha na shukrani msaada kutoka serikali ya Afrika ya Kusini wa kuleta wazamiaji watakaoshirikiana na wenzao wa Kitanzania katika zoezi hili. Baraza limeagiza sayansi ya kutambua vinasaba, yani DNA, itumike kwa maiti ambao hawajatambuliwa ili siku za usoni ndugu watakapojitokeza kutafuta maiti yao iwe rahisi kuwaonyesha kaburi walikozikwa. Aidha, baraza limetambua kazi nzuri na michango muhimu iliyotolewa na serikali zetu mbili na hasa kamati ya maafa ya serikali ya Muungano na kamati ya maafa ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Baraza la Usalama la Taifa limeagiza serikali zetu na kamati zake ziendeleze ushirikiano huo na kusaidiana kujenga uwezo wa pamoja na wa kila mmoja katika kukabiliana na maafa nchini. Mwisho, Baraza la Usalama la Taifa linarudia kutoa mkono wa pole kwa wananchi wote wa Unguja, Pemba na Tanzania kwa ujumla kwa maafa haya makubwa kwa taifa letu. Baraza linawashukuru na kuwapongeza kwa moyo wao wa ustahimilivu na ushirikiano walioonesha wakati wote tangu ajali ilipotokea mpaka sasa. Sote kwa pamoja tuwaombee marehemu wetu kwa Mola ili awape mapumziko mema na aziweke roho zao mahali pema peponi. Amin.